Assalamu alaikum ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niko na swali.
Bismillah.
Je, lililokosa kufanyika wakati wa Mtume na tukilifanya sasa ni makosa?
Inshallah. Yani yauliza mwenye kuuliza jambo lolote ambalo kwamba halikuwahi kufanyika katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo linahusiana na dini, wala yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya. Je, hili jambo ni makosa? Yani kwa lugha nyingine tutasema, je, hili jambo ni uzushi? Sawa, si ndio? Kwa sababu watu wengi sana utatizika na wanaona kwamba lolote ambalo kwamba halikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam likifanywa kwa sasa ni makosa. Swali zuri mashallah. Swali tusema swali la kisasa. Lolote ambalo kwamba halikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na likifanyika wakati wetu hunu, ikiwa lile jambo halikupingana na dini, sawa, bado lafuata, limetolewa istinbat, yani limetolewa kutokamana na Qur'ani ama hadithi, hili jambo halina makosa. Na jambo lolote ambalo kwamba halikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam likafanyika sasa, na ikiwa hili jambo linapingana na dini, hili jambo lina makosa. Katika mambo ambayo kwamba hayakufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ni kama hizi madarasa tulizonazo. Sawa, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na fasulu awwal, fasulu thani, sijui awwal mutawasit, sijui kukawa na ibtidaia, mutawasit, kukawa na thanawi, kukawa na diploma, sawa, degree, masters, kukawa na PhD. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa, lakini kwa wakati wetu tulionao ziko. Je, hizi za shahada zimepingana na dini? Hakuna mali zimepingana nazo. Vile vile wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na mashindano kama hivi tulivyokuwa nayo sasa hivi, mashindano ya Qur'ani, mara ikiingia fungo sita tuna mashindano ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiingia sijui kwa muda fulani kuna mashindano ya fiqhi. Lakini je, kweli haya yote yapingana na dini? Hayapingani na dini. Kwa hivyo lolote ambalo kwamba halikufanyika kwa Mtume linafanyika sasa na halikupingana na dini, hili jambo halina tatizo. Na lolote ambalo kwamba halikufanyika kwa Mtume likifanywa sasa kama limepingana na dini, hili jambo ni haramu, hatufai kulifanya. Allahu a'lam bisawab. Naam.
Na ustadh, je, mwanamke aliyepata ujauzito kabla ya kuolewa alafu baadaye akaja akaolewa na huyo huyo mwanaume, je, huyo mtoto atahesabika kama aliyekuwa ndani ya ndoa ama nje ya ndoa?
Sana. Mashallah, swali kama hili hili kuna mmoja katika wafuatiliaji wetu aliuliza swali kama hilo hilo, na naamini inshallah taala atapata jawabu kwa kadiri ambapo Mwenyezi Mungu alitupatia ile elimu. Nikiwa kijana, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ameenda akampatia ujauzito kwa bahati mbaya ama kwa kusudi msichana, na kabla ile mimba haijadhihiri akapatiliza akamuoa kwa kuficha ile aibu. Je, na kijana yajua kabisa kwamba huyu mtoto nilimpata kabla ya ndoa, na yule msichana yajua kwamba huyu mtoto nilimpata kabla ya nini, ya ndoa. Je, wakioana, yule yule aliyosababisha ile mimba, wakioana kweli huyu kijana sasa itakuwa si kijana tena wa nje ya ndoa, atahesabika ni ndani ya ndoa? La hasha wakala, atahesabika vile vile ni nje ya ndoa, na hafai kama na tushawahi kueleza kitambo, nakumbuka kwamba ule baba hafai kujinasibisha kumuita yule mtoto kwa jina lake, na akimuita ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume anasema yote mwenye kujinasibisha na mtoto ambaye kwamba si wake, au mtoto akajinasibisha na baba ambaye kwamba si wake, huwa amelaaniwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hivyo haifai, na wala wakioana ule mtoto bado atabakia kwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Allahu a'lam.
Ustadh, mimi pia na swali.
Bismillah.
Swala ya Idi yaswaliwa vipi?
Oh, mashallah. Hili pia ni moja katika maswali pia ambayo kwamba watu hutatizika pia ni vipi, kwa sababu alhamdulillah kule nyuma tushakueleza kuhusu swala janaza inavyoswaliwa, si ndio? Nakumbuka tulieleza swala tu kusuf na khusuf, tulieleza vile inavyoswaliwa, lakini nadhani hatukuwafikiwa kueleza hii swala ya Eid. Kwa hivyo ni vizuri pia umetuuliza, alhamdulillah. Swala ya Eid pia kidogo ina tofauti na swala zingine. Swala ya Eid baada ya takbiratul ihram ile Allahu akbar, hiyo sawa, iache hiyo, haihesabiwi. Baada ya hapo, kabla hujaanza suratul Fatiha, katika rakaa ya kwanza utapiga takbiri 7, Allahu akbar. Wako baadhi ya ulama wanasema kuna kitu utasema yani kila baina takbiri, eh? Na kuna baadhi ya ulama wanasema la, madamu hakuna kitu imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema nini, hutosema kitu chochote. Ukisema swala yako haitobatilika, na usiposema Sawa. Kisha Allah. Kwa hivyo baada ya takbiratul ihram utaanza kuhesabu takbiri ngapi? Takbiri saba. Allahu akbar moja, Allahu akbar mbili, Allahu akbar tatu, Allahu akbar nne, Allahu akbar tano, Allahu akbar sita, Allahu akbar saba. Kisha anaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kimaliza suratul Fatiha, sura baada ya suratul Fatiha ambayo kwamba ni sunna ni suratul A'la. Sawa, sabbihisma rabbikal a'la. Kisha raka ya pili utapiga takbiri tano, zile mbili zitapungua. Ile takbira ambayo kwamba utakatokea nayo chini Allahu akbar hauhesabu. Kisha utaanza Allahu akbar moja, mbili, tatu, nne, tano. Utaanza suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha utasoma suratul Ghashiya, hal ataka hadithul Ghashiya. Ni sunna yani usome. Ukisoma sura nyingine swala itakuwa imeswihi, lakini itakuwa umekosa kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kusoma suratul A'la na raka ya kwanza, raka ya pili soma suratul Ghashiya. Na lau mathalan mtu amekuja, sawa, mtu amekuja imamu ashamaliza kuswali, ataweza kuswali peke yake? Naam, ndio ataweza kuswali peke yake, kwa sababu ni sunna kama sunna zingine, si sunna kwamba lazima iswaliwe na jamaa. Tofauti na salatul khusuf na makusuf. Khusuf lau kwa mfano umekuja msikitini na jua lishafanya nini? Lishaachiliwa, sawa, ufai kuswali. Lau mwezi ushafanya nini? Ushaachiliwa, kwisha ishamalizika wakati wake. Tumefahamiana, si ndio? Ama swala ya janaza, janaza lishafanya nini? Lishatoka, huwezi tena kuswali peke yako, basi habari yake ishamalizika. Lakini swala ya Eid hata kama imamu, na humalizika swala ya Eid pale jua litakapokuwa katikati, sawa, jua lishakuwa katikati pale swala ya Eid. Kwa hivyo tusidhanie kwamba swala ya Eid ni pale saa moja tu watu kishatoka kule basi ndio tufanye tena kuswali swala ya Eid. Hapana, inaendelea mpaka wakati huo. Allahu a'lam bisawab. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.